Sinodi Kigoma. Watoto mpo? Safi sana. Basi ndugu zangu, tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya katekista wetu Romanus Paskali Muzaliwa au kwa jina maarufu Barome. Naomba usimame hapa kwanza wakuone vizuri ulivyopendeza na unavyomeremeta. Wapigie mkono. Basi. Wanasema ukiona vyaelea vimeundwa, si ndio? Na kuishi kwingi ni kuona mengi. Baba huyu na katekista wetu, na kwa wengine ni babu yao, nilimuona nikiwa mseminaristi mdogo. Siku hiyo nilikwenda kumtembelea aliyekuwa Frateli Benjamin Karukaza na Frateli Aristarchus Barazeduka, wote ni mapadre. Na Karukaza mnafahamu ni padri wetu msaidizi wa paroko hapa parokia Sunuka. Mimi nikiwa Kibiriti Ngoma, mdogo mfupi, kijana wa form 2, nilienda kusalimia kumsalimia kwa salimia wa mafrateli. Aristarchus akiwa ni father sasa hivi ni father, akiwa frateli wa Mabamba, lakini basi walikuwa wanafanya uchungaji pale Kigoma mjini. Nilimwona anatumiwa ni kwake. Nikawa nasema huyu ni nani? Ni nani? Akasema huyu ni katekista wa huko kusini. Katekista ana historia ndefu, ni kati ya makatekista wazee katika jimbo letu la Kigoma, na ni kati ya makatekista walioona maparoko wengi wakiwa katika huduma ya ukatekista. Leo hii anakuja kusema asante Mungu na asante kwa Wakristo. Wengi miongoni mwenu wamepita mikononi mwake, amewafundisha mafundisho ya komunio ya kwanza, kipa imara, mafundisho ya ubatizo, ndoa na mafundisho ya Ijumaa. Na nacho ana sifa mbalimbali katekista wetu. Sifa mojawapo, huwa hapendi kupepesa pepesa maneno. Na nachompendea kitu kimoja kikubwa ni kwamba hapendi aonekane anapendwa kwa kukanyaga sheria za kanisa. Kumbe kuna wengine katekista walikuwa wanakuchukia kwa sababu ya misimamo yako. Ashakumu si matusi. Siku moja vijana walikuja wa mafundisho ya komunio, suruali wameregeza ziko kwenye magoti. Akawakaribia akasema, nyie vijana, mbona mmevaa nguo mama kanitawaze? Huo ndio msemo aliusema mumo mkanisani kwa kuwakaribia kwamba vijana wavae vizuri, vijana wamwogope Mungu, wafuate maadili. Kumbe alikuwa pepesi pepesi. Na hapo wakati mwingine alijitengenezea maadui, hasa wale ambao wana viburi, hawako tayari kusahihishwa. Kumbe hiyo ni sifa moja, tumpongeze, sifa ya msimamo kwanza. Katekista wetu Barome kwa jina maarufu ni katekista ambaye analipenda kanisa, analipenda kanisa sana sana, hata katika kuumwa Wangekuwa ni wengine wangekuwa wameshastaafu zamani. Kwa katekista wetu Romanus mzee wetu analipenda kanisa. Jambo jingine, katekista Romanus sio mvivu, si kinebwe, vimunebwe. Katekista sio mvivu, alijituma. Nakumbuka wakati mwingine, mnajua anapoishi kwake ni parefu, alitembea kwa miguu asubuhi na mchana, anarudi nyumbani, wakati mwingine hata chakula hajala, lakini watoto wamefundishwa. Na zaidi ya yote, katekista wetu Romanus awe mfano kwa makatekista vijana na wanaotamani kuwa makatekista na makatekista ambao wako katika ukatekista. Alipenda kusoma vitabu. Huyu katekista anajua mambo mengi, alisoma vitabu. Kwa hiyo sio katekista waupe. Unajua kuna makatekista waupe pia. Si mnajua walimu waupe. Walimu pasipo elimu ndio upe. Ndio maana tunawahamasisha makatekista wetu waende vyuoni, asikalie tu na elimu ya Yagamkama. Elimu ya Yagamkama tu haitoshi. Nenda chuoni upate elimu ya kikatekesi. Kwa katekista huyu ana sifa hizo. Lakini katekista huyu, kama mlikuwa mjui siri, katekista wetu anajua hata ka Kijerumani, ka Guten Morgen, Guten Morgen, haben Sie gut geschlafen? Ich habe nicht gut, guten Tag, guten Tag. Anajua kwa Kijerumani. Na aliniazima vitabu viwili vya Kijerumani. Tumpigie makofi katekista wetu. Anajibidisha, na hiyo ndio sifa ya maisha ya mwanadamu. Ukisoma, wanasema elimu na maarifa yanapatikana katika vitabu. Wanasema ubongo usiosoma vitabu unakuwa kama nyumba isiyokuwa na madirisha. Mnajua inakuwaje? Hewa mpya haingii. Ajunamento haingii hewa mpya, upepo mpya hata kichwani. Wanasema maarifa yanapatikana katika vitabu. Alipenda kusoma vitabu na ana library ya vitabu. Ana vitabu vingi. Na katekista au mwalimu ama padre anadaiwa kusoma vitabu. So unakuja hapa unasimama mbele ya watu unaeleza, kumbe watu tayari washajua zaidi. Ukiwa katekista unapaswa kuwa mtu mwenye kuwa na uelewa mkubwa kuliko wale unaowaongoza. Hiyo ndio sifa ya kuwa kiongozi. Ukiwa kiongozi unapaswa kuwa na maarifa, uwe na jicho linalotazama mbele zaidi ya wale unaowaongoza. Lakini pia katekista mzaliwa, sifa nyingine, ana heshima kwa mapadri na anatuvumilia. Si ndio mzee? Ana heshima kwa mapadri. Hawezi kusema kaka bwana mdogo kajuzi juzi tu bwana, tumeona akina Father nani, akina Pinto, akina Chevalier, akina Padri nani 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 nani, akina Derenganya, akina nani wote, akina Hans Murdas, wote wamepita, wameona. Kwa hiyo tuna sababu ya sisi sote kujumuika na kuja kumpongeza na kula wali, nyama, soda, kawaini kakiwepo, kadivai kidogo pale, kwa sababu ya heshima ya mzee wetu. Wengine wamevaa suti na wanakuwa naona wamevaa nguo mpya mpya. Yote hiyo ni heshima, mnajua. Na mbuzi watakubali wachinjwe kwa sababu ya Barome, kuku wamekubali wachinjwe kwa sababu ya Barome. Na wengine tumetoka pande mbalimbali kwa sababu ya katekista wetu, na ni upendo ndio umetusukuma tuweze kuja kusema katekista, asante. Asante kwa kulitumikia kanisa. Asante kwa majitoleo yako. Katekista mmoja alisema siku ya kwanza amefanya, tuseme siku moja ametoka kwenye vikao akarudi nyumbani, watoto wakashangilia, "Baba, baba, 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 baba." Katekista akampatia mfuko ule, ule mfuko ulikuwa na vitu fulani, nitavisema baadaye. Ule mfuko akampatia mtoto, mtoto akakimbia, anajua ni zawadi, labda kuna samaki, kuna dagaa, kuna kamnofu. Akafika na mkabidhi.
Mama yake, mama yani mke wa katekista. Yule mke wa katekista akasema, yaani mimi nifikia ameleta vitu vya maana, mfuko umejaa vitabu tu na makaratasi, tutakula makaratasi. Hayo ndio majibu wanayopewa makatekista. Makatekista wana moyo wa kujitolea kweli kweli, na wake zao kama wasipowaelewa wao wanauliza, umeshinda huko unafanya nini? Umetuletea nini? Makatekista ni mikono ya mapadre, na ndio maana kama mnavyoona, sijui hapa inakuwaje, lakini vigango vingi na sehemu zote itifaki, Mkristo kumuona padre mpaka muulize kwanza katekista. Katekista hataki padre asumbuliwe. Ni kama bodyguard. Huwezi kuja tu, unataka nini? Ah, mwache, acha, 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 acha. Kwa hiyo katekista tunawashukuru sana. Sasa, usimsumbue. Subiri, utapangiwa siku yako tarehe. Makatekista nimeona wanafanya kazi hiyo. Kwamba ukiwa kigangoni sio rahisi kumuona padre. Katekista akiwepo anaweka pini kwanza. Subiri, utamwona baadaye. Au unataka nini? Ili usije ukavuka itifaki ukataka huduma kamserereko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno machache ya kumalizia niseme, katekista, tunakupenda sana, tunakuombea, ubarikiwe. Mara nyingi pia mnajua afya yake ilikuwa inayumba yumba. Wakati mwingine ukimtumikia Mungu unapata upendo. Wakati mwingine tulikuwa tunambeba, tunampeleka hospitali, tunamchangia, hatusemi mema, lakini tunataka kuona kwamba kanisa pia nalo linajali. Sio kwa sababu makatekista nao bwana, ukiwa katekista basi hivyo hivyo, lakini sehemu kubwa ukiwa katekista, sehemu kubwa ya maisha yako unafanya kazi za kanisa, mambo mengine yanalala, na ndio wito wenyewe. Kama huna wito huo, hii kazi itakushinda. Ukiwa na nguvu za soda, kazi itakushinda. Ni hivyo hivyo hata mapadri, asilimia tuna masaa 24 mapadri, au ninyi wote mna masaa 24 ya kazi, au tuseme tuliopewa kama zawadi na Mungu. Masaa karibia 9-10 padri anashinda na hangaikia mambo ya wengine, sio ya kwake. Sio ya kwake, sio ya kwake kama yake, sababu ameitiwa kuhudumia Mungu na watu wake. Bwana cheka, wakati fulani unaweza ukashindwa hata kutandika kitanda. Unaenda kuoga usimu ndio hapo. Baba padri, wameongezeka ubatizo 6, ongeza vitambaa. Unatoka hapo, baba padri, mavuno lini umetupangia? Unaweka simu tu, baba padri, mtoto wangu amejigemura, amejitorosha. Yaani simu inakuwa hivyo busy busy, lakini ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Niwapongeze wana Sigunga, niwapongeze wanakanda, halmashauri ya walei, parokia, kamati tendaji Kigango na kanda ya Sigunga kwa kuratibisha haya yote. Na sasa nawaaminia kwa sababu hata katika maandalizi mmeyafanya vizuri, na tumaini hata huko nje mambo yataenda vizuri. Mmeratibu vizuri. Kwa hiyo viongozi tuwapigie pia makofi kwa kuratibu mambo. Kama nilivyosema, tunaomba Mungu Mwenyezi Sunuka ije kuwa parokia hivi karibuni, Mungu akipenda. Alafu hizi kanda ndio zianze kupambana. Tuna kanda mbili, sio kanda mbili za kuvaa, kanda mbili, kanda ya Songa Mbele na kanda ya Sigunga. Sasa sisi tutawapatia tu kwamba motisha itakayoanza hiyo hiyo ndio tutakayoiheshimisha. Kwa hiyo mapambano yatakuwa namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Na leo pia tuna ubatizo. Tuzidi kupendana, tuzidi kulipenda kanisa, tuzidi kuliheshimisha kanisa letu moja takatifu Katoliki. Tunakutakia maisha marefu sana. Yaani tungesema atamana laka bihairin fi hayatiki, fi hayatika. Tunakutakia maisha mema katika yani kila jema katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wale wanaobatiziwa.